Kijiji chetu.
Naona unajitahidi tu. Unajitahidi kuimwaga ila umeshindwa. Na sitoikanyaga hiyo dawa. Na leo nakuwa hapa hapa.
Unapochukua swala la kuua unachukulia binadamu kama kuku eh? Umechina, hauwezi kuniua. Ngoja nikwambie kitu. Angalia nyuma yako umuone wifi yako amevaa kijuksi kichwani.
Unanichekesha. Ninamwangalia.
Mazubeda.
Bwana Nyau, mbona uongei? Mbona ucheki? Na mbona na kamba?
Kamba?
Unaenda nayo wapi hiyo kamba?
Ni kweli nimbeba kamba. Namtafuta mbuzi. Mbuzi wangu mwenzangu nilimfungia pale, umeona mbuzi wawili wale? Nilimfungia pale sasa simuoni. Nataka nikamfuate huku bondeni. Ndio maana kuti nimbeba kamba hii.
Nyau, kwanza wewe umenikosea sana. Kwa sababu umeenda kutembea na mahabuba wangu Nyongo Mkaliaini, mtoto Cheusi Mangala. Nampenda sana yule mtoto. Lakini pia wewe mimi ni rafiki yangu na kujua vizuri, hauna kawaida ya kufuga ng'ombe wala mbuzi. Huwa unafuga njiwa na ndege, na ndio ukanunuliwa hiyo manati. Lakini pia mifugo yako mingine haswa haswa ni kucha, si unaona vidole vyako? Sasa huyo mbuzi wewe umempata wapi?
Yani nimemlangua. Mbuzi ni mlangua huku mjini huku. Ni mlango ndio hivyo bwana. Usiwe na maswali mengi mwenzako, mimi sipendi maswali. Nikiwa namtafuta mbuzi wangu sipendi maswali ndugu yangu. Kwa hiyo tuachane hapa nakwambia.
Sawa. Lakini kama unafikiria kufanya chochote kibaya, kuwa muwazi, kwa sababu uwazi wako ndio utafanya nikuweke sehemu salama. Tuma salamu kwa watu watatu.
Mimi sifikiri kufanya kitu kibaya. Tumsalamu kwa watu watatu. Tumia salamu jamaa wangu mmoja hivi anaitwa Dave gani? Yuko pale nani pale? Lakini mwingine namtumia salamu. Jamaa wangu mmoja anaitwa Dave gani Pamkali si nani?
Umechelewa.
Kwa nini unasaidia? Kwa nini?
Nawasaidia kwa sababu hawana hatia yoyote. Hivi ni visasi tu vya wazee wenu. Nashangazwa na wewe umeingia kwenye visasi vya wazazi wenu. Mimi najua kuwa wewe unampenda sana Chumvi Nyingi, na ndio maana ukamzalia hadi mtoto. Mimi nashangazwa na hiyo roho inakuingia na kutoka, roho ya uchawi. Na leo nimekuja kukuondoa huo uchawi. Kijana na dada, nahitaji twendeni nyumbani.
Sawa.
Bora nilivyo nikakutana na wewe hapa mwanangu Chagama. Kwa sababu hapo unapo nkanitazama nimetoka huko nyumbani kwenu huko. Nimemkuta baba yako. Na lengo la mimi kuja pale niweze kuzungumza na wewe. Sijaelewa mwanangu una roho gani. Na ndio maana hapa saizi nimepata picha nilivyokutazama umefanana na sungula. Kwa sababu wewe unafahamu kabisa kitendo ulichokanifanyia mimi. Afuta hapo basi hapo toka ulivyokatitia hata kusema mwanangu unaendeleaje au kuniuliza umeshindaje au kunifuata kuniuliza kilichokatokea. Unajifanya umesizi. Mpaka mimi ninakutafuta ninakuja kwenu.
Nimeshitakia baba yako kila kitu, nimemueleza kwamba wewe umenikalawila.
Kamevunda, mimi nilikuwa sina maana mbaya, lakini unapaswa kutambua kwamba ni ngumu sana kumuua chura kwa kumtupa ndani ya kisima.
Shoga yangu, Chongo amefariki, ila kuna kitu najaribu kufikiria. Atakuwa amefariki kwa mipango ya Mungu au ni kutokana na ile dua tulienda kuomba kule kwa yule ustazi?
Mimi imani yangu inanituma kwamba ile dua tulienda kuomba kwa ustazi imefanya kazi, kwa sababu toka alipoomba ile dua pale pale haikuchukua muda mrefu ikatokea kifo chake.
Ni sawa, lakini pia tusisahau kudra za Mwenyezi Mungu, kwa sababu si unajua kifo ahadi. Huenda ahadi yake pia ilikuwa imeshafika.
Mimi imani yangu inanituma hivyo kwa sababu alikuwa ni msumbufu sana. Baada ya kwenda tu kwa yule ustazi, mimi naamini kwamba msaada wake ulikuwa ni mkubwa sana.
Basi sawa, acha tuendelee kumwamini ustazi, kwa maana yeye ndo ameliondoa ile sekeseke hapa kijijini. Maana mzee Chongo alikuwa tishio kijiji kizima.
Mimi naona pia twende tu kumshukuru yule ustazi.
Isitoshe, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu, ulipaswa kunitunzia isiri, maana hata mimi niliogopa kumwambia baba. Baba hajui chochote wala sijawahi kumwambia chochote kile kuhusu ambacho kilikuwa kinaendelea kati yangu mimi na wewe. Yote ni kwa sababu ya uoga wangu, nikiamini kuwa umepoteza maisha na nitapata kesi katika hiki kijiji. Lakini mimi nisamee sana, ila pia ulipaswa kuwa na kaba, kwa sababu tunavyoambiwa mwanaume anatakiwa kuwa na kaba, haina maana ya alkaba ya Makatul Mukarrama. Kaba ni kutunza siri, hasa rafiki yako anapokukosea. Ila mimi nitajua huko huko nyumbani baba kama atanisema au itakuwaje, ila wewe pia umekosea. Usingemwambia baba chochote, tungeongea wenyewe kama wanaume. Tuma salamu kwa watu wawili, watatu wengi.
Wewe mbona umenichokoza be? Yaani huyu kwa sababu yupo kwenye kijiji chao, yaani hapa ingekuwa Tunduru hapa. Na kwenda kuchukua mizizi kwa kina Asumani unasugudia kwa pani huko, kila anako kapita anatembea hivi. Mwache. Tuma salamu, tuma salamu. Tumia bibi yako.
Vipi? Mbona umechelewa sana?
Ni kweli mzee, nimechelewa, lakini nilipofika pale dukani uliponiagiza nikanunue ubani mashtaka, lile duka likawa limefungwa. Yule muuzaji akawa amekwenda msikitini, nikawa namsubiria sasa. Nimekaa pale nje namsubiria we. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Kipunje. Wakati namsubiri yule muuza duka akaja pale pale dukani. Akaniambia, bwana mkubwa, twende ukachukua kofia yako itakuja kupotea kwa sababu hii kofia hii ni kofia ambayo marehemu baba aliniachia yeye. Unaelewa? Kwa hiyo akaniambia bwana, twende ukachukue, na yeye anajua chanzo cha hii kofia kwamba ya urithi bwana inakuwaga yuziki. Umeelewa? Kwa hiyo ndo nikaa nimekwenda kuchukua kofia. Kama nitakuwa nimekosea hapo nisamehe sana mzee wangu.
Nikwambie kitu kijana. Kichwa chako kina majini wakali sana. Na ndio maana wamepelekea kushindwa kufanya jambo la aina yoyote. Kila wakitaka kufanya majaribio wakawa wameshindwa.
Umefikia wapi?
Nimeshindwa kwa kuwa mumeo ana majini wakali sana wanaomlinda. Hata huyo mzee alikusaidia ni gwiji wa magwiji, anatamani kuwa mkuu wa wachawi kwenye hichi kijiji, na kikubwa anachokitamani kwenye mwili wako Ni hilo tumbo. Kwa mkuu, mimi nimeshindwa. Nisije nikafa bure.
Ah, kwa hiyo umeshindwa. Nenda ukatafute mbuyu wowote ukaeke makazi na usije ukanifatafata. Naomba uondoke. Kuna mtu anakuja. Ondoka.
Nimefanikiwa kupata maiti ya mwanamke tena yenye mimba. Nadhani lile zoezi langu ambalo nataka kulikamilisha siku zote leo litawezekana. Tena imejileta yenyewe. Hapana, hilo zoezi niachie mwenyewe. Nadhani nitakamilisha vipengele vyote. Sawa. Kijana, kijana. Amka, kumekucha. Njoo nje tuongee. He, makubwa. Kumbe hadi yule mzee aliyenisaidia siku ya kwanza alikuwa mchawi na lengo lake alikuwa analitamani lile tumbo. Ah, yaani nilimwamini mie, akanachukua kucha kumbe. Haki ya Mungu yule hata nikiona naye popote basi nisalimie. Mimi nawachukia sana wachawi. Baba yangu mwenyewe nilikuwa namchukia pale tu nilipokuja kugundua mshirikina. Hey, unaweza mtu unakaa naye kama mwema yule baba, kama mwema, haki ya Mungu.
Sawa, umekuja na ubani mashtaka?
Eh, hapa.
Sawa. Twende.
RIP familia yangu yote, kina mzee Eliezia. Hiyo ndo nakwenda hivi. Mbona kama shingo inaniuma sana? Mjini mtu ananioga kazi hivi. Misali kwanza. RIP mwanangu Chris Mitindo, designer mzee wa mademu wenzako nakufa leo. 1 2 3.
Wenda Mungu kaficha sura, ndo maana riziki hatupati. Kijiji chetu tunapambana kuisaka furaha, kama ndege kuikwepa manati. Nina mengi majuto, natamani kuyaeleze, yanaonifika mazito, japo siwezi kwepa kifo, maana nimeandikiwa kwa Mungu ndo hitimisho. Huku kwetu wema sio mtaji, ubaya ndo mezaga, hasa ukiwa mwitaji watakugaragaza. Bora ufe kwa malazi, sio ushindwe kuzaa, huku uchizi so upewe radhi, yani mtu anarogwa. Ayo, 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 ayo. Kijiji chetu. Hakuna dogo huku, unaweza achwa mchana kweupe, akuishwi zogo,